Bwana we, unaambiwa Harmonize baada ya kuwaondoa vijana wake wawili.
Kuwatimlia.
Yes, yeah, amesema kuwahitimisha, yani wamehitimu.
Wamemaliza shule.
Yes, wamemaliza shule, Killy na Cheed. Sasa baada ya kuwaondoa vijana wake hao wawili, Harmonize amekuja na mapya kabisa.
Yapi tena, ya Basata au?
Yapo mengine. Haya, wale ambao wanasema za ndani kabisa.
Zipi?
Harmonize anakuambia albamu ambayo ataitoa tarehe 28 ya mwezi wa 10 ya mwaka huu 2022 ndio itakuwa albamu yake ya mwisho.
Kwenye nini?
Sasa unatakiwa unasikiliza.
Ya mwisho kufanyaje?
Huyu ni Konde, unatakiwa uwe unasikiliza alafu naendelea kuongea.
Mjeshi.
Konde anaongea, mimi namnukuu. Albamu ya ambayo ataitoa tarehe 28 ya mwezi wa 10.
8. Hii albamu ambayo inashindanishwa na EP ya Mbosso.
Sasa yeye hataki kushindana na Mbosso. Hiyo wewe ndo unasema. Waja ndo wanaongea walimwengu, lakini yeye hataki kushindana na Mbosso. Na ndio maana amekwambia hii albamu yake hakutakuwa na press conference, hakutakuwa na promo ya aina yoyote.
Promotion.
Kwa nini anafanya hivyo?
Hataki kuita waandishi wa habari.
Hataki Harmonize.
Aishakuwa mtu mkubwa.
Ameshavuka hizo level.
Ni level za kimataifa.
Hizo level amewachia.
Hivi kweli kuna msanii ambaye hahitaji waandishi wa habari?
Sasa Konde ameongea.
Mimi nicheke. Amesemaje?
Amesema hii itakuwa ndio albamu yake ya mwisho Harmonize kuitoa ikiwa na lugha ya Kiswahili.
Lugha.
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 Unajua Kiswahili kigumu, lakini bila shaka umenielewa.
Okay, kwa hiyo maana yake ni kwamba Harmonize hatoimba tena Kiswahili.
Cha nini?
Aishakuwa Mnigeria.
Level kubwa imbe Kiswahili cha nini?
I gonna, we gonna.
Sasa hiyo wigona ni wewe unaongea, lakini yeye Harmonize
Shido, shido, shido.
kwamba huamini kwamba Harmonize anaweza akaacha kutumia Kiswahili katika ngoma zake.
Bana, Nimefurahi kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambaye ameshapigwa vita sana baada ya kuachia albamu yake ya kwanza.
Okay.
Mule ndani kulikuwa kuna Kiingereza bwana.
Kiswahili English.
Kiswanglish. Ni nini hasa kwanza kimemfanya kwanza unahisi atoe kauli kama hiyo? Anajiona amefika wapi?
Kwanza kabisa, kwa ninachohisi mimi ni kwamba Harmonize anaona kwamba level yake ya mziki imekuwa ni kubwa.
Level.
Yani level yake ya mziki imekuwa ni kubwa. Lakini pia kingine ni kwamba Harmonize anaona soko la East Africa tayari ameshaliteka. Kwa hiyo anataka kuwa international.
Okay. Okay.
Sasa je, atakuweje international kama ataendelea kutumia Kiswahili?
Acha sasa kwanza niwakumbushe watu kama wafahamu, ndani ya miaka mitatu ya Harmonize mwaka 2020 aliachia albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa inafahamika kama Afro East, kipindi cha corona kile.
Tukumbushe. Na ilifanya vizuri.
Yeah, of course ile ni album ambayo ilikuwa kali sana. Aliweza kuwashirikisha ma legend mule ndani na alifanya vizuri zaidi.
Okay. Okay.
Albamu yake ya pili ilikuwa mwaka 2021 ambapo aliachia album ambayo ilienda kwa jina la High School.
Okay.
Hii album bana aliachia akiwa nafikiri Marekani. Yeah, na yenyewe haikuwa na promotion kubwa sana. And of course kulikuwa kuna ngoma mule ambazo zilifanya vizuri pia.
Yes, yes.
Album ya tatu ndio hii ambayo na yenyewe ina jina la Kiingereza, Made for Us, yani imetengenezwa kwa ajili yetu, ndio maana yake hiyo kama uko tarehe 28.
Hiyo ya tarehe 28 hiyo. Ya bila promo.
So hizo ndio albamu zake tatu.
Hivi. Okay.
Ambazo kwa haraka haraka kwa mimi binafsi albamu ambayo imefanya vizuri ni Afro East. Utanipiga uniue. Hii High School mimi sikuiona. Sawa ni albamu lakini sikuiona. Ina nyimbo nzuri lakini sikuiona kwenye soko.
Acha masiara.
Ndio nachokwambia.
High School imeonekana ni albamu ambayo imependwa zaidi na imefanya vizuri zaidi.
High School.
Yes.
Mimi nafikiri Afro East.
Labda nikuulize swali. Ule wimbo wa Mtaje unapatikana kwenye albamu ipi?
Kama unamjua, nani anamjua?
Mtaje. Mtaje.
Hiyo inapatikana kwenye High School.
Basi.
Sasa huo ndo uthibitisho ambao unaonyesha kwamba High School imefanya vizuri.
Yaani unajua nini ambacho natakiwa kufahamu? Kwa mfano hata hii albamu yake ambayo ni Made for Us ni album ambayo ina nyimbo nyingi ambazo zimeshatoka.
Okay.
Ameshaziachia na zimeendelea kufanya vizuri, si ndio?
Okay. Okay.
Ameongezea tu baadhi ya nyimbo. Mule kuna nyimbo kama 8 au 9 hivi ambazo ndio mpya ambazo hazijasikika.
Okay.
Na album ina nyimbo 14.
Okay.
Unapozungumzia album unazungumzia package ya nyimbo zote. Umenielewa? Kwa hiyo tunaposema kwamba album imefanya vizuri, sio nyimbo moja imefanya vizuri mtaani. Nyimbo moja kufanya vizuri mtaani haimaanishi kwamba ndio album imefanya vizuri.
Okay.
Nyimbo moja kufanya vizuri mtaani inamaanisha kwamba ile nyimbo ni pendwa tu.
Okay.
Album kufanya vizuri tunaangalia mauzo ya hiyo album yameendaje, watu wameinunuaje, ma Spotify uko ma Boomplay imeuzwaje.
Okay.
Hatutaki kuchimba sana.
Okay.
Lakini album ambayo mauzo yake pia hata yeye alikuwa ana enjoy kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ni Afro East. Ndio album pekee ambayo Harmonize aliuza na yeye mwenyewe akaona ni halali kuwaonyesha mashabiki zake kwamba hii album bana nimefikia mauzo haya, streams zimefikia huku. Umenielewa?
Kuhusu High School alikuwa posti mauzo.
High School bana, we album ilipita kushoto hiyo. Kama vile kulikuwa hamna kitu kiukweli, kulikuwa hamna kitu pale.
Acha bwana.
Kulikuwa kuna nyimbo nzuri lakini album yenyewe haijaenda.
Okay.
Album ilikuwa tu yani ni bora angesema ameachia EP.
Unaweza ukawa na zile takwimu ambazo kwamba zinaonyesha jinsi ambavyo yes, mauzo ya High School pamoja na mauzo ya Afro East Carnival.
Mauzo yake. Sasa hapa inabidi kwa mfano kwenye mauzo inabidi tuingie mtandaoni ili tu kama kuwathibitishia watazamaji waweze kuelewa High School iliweza kuuzwaje, watu walinunua vipi, streams zilikuwa ngapi.
Okay. Okay. Na kabla hujaenda huko nataka nirekebishe, kuna sehemu moja nimekosea. Nimesema mauzo ya Afro East Carnival. Hapo nimechapia.
Afro East Carnival ilikuwa ni tamasha.
Nimechapia, ndio maana nimeamua nijirekebishe mwenyewe. Endelea kutupa ripoti.
Afro East Carnival bana ilikuwa ni tamasha la Harmonize ambayo na lenyewe hivi unajua Harmonize anafanya vitu vingi, afu kuna vitu vingi pia vinabuma.
Okay. Vinafeli. Watu wanasema Makonde anakurupuka.
Vinafeli. Of course anaweza akawa anakurupuka. Producer, wakati tunaendelea naomba tutafutie takwimu za Afro East afu pia na High School utuletee hapa.
Okay.
Unajua ni mmoja kati ya msanii ambaye amekuwa anafanya vitu vingi. Unaona kama swala la kufungua lebo lilikuwa sio sahihi kwake kuwa na wasanii wengi kiasi kile.
Alichukua wasanii wengi ndani ya muda mfupi.
Msanii ambaye alikuwa anamtosha pale ni Ibra tu. Alafu kuna tetesi nasikia kwamba Angela naye ameshafukuzwa pale.
Nasikia amenyang'anywa gari bwana.
Gari kunyang'anywa kawaida.
Na nasikia maisha yake yameharibika.
Anasema Angela. Hivi unamuonaje Angela?
Angela actually ni katika uimbaji ni mwimbaji mzuri, lakini pia Angela ni mtunzi mzuri. Unaona? Lakini sielewi nini kinaendelea, maana tunaona kimya.
Au hana muonekano wa kista?
No, Angela ni mrembo, mrembo kweli kweli. She look good.
Shido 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 shido.
Anavutia. Sasa hayo mambo Harmonize anaonekana ameimprove kwenye hicho Kiingereza unachokiimba wewe.
Kwenye Kiingereza. Of course unajua ambacho nataka kuambia pia watazamaji ni kwamba unapozungumzia kuacha kuimba Kiswahili na wewe ni Mswahili, kidogo unawapa mashaka watu. Alafu ni kama unakataa uhalisia wako, kwamba wewe ni nani, umetoka wapi. Mimi sidhani kama kusema kwamba unajua tu, labda tuidadavue vizuri. Kusema kwamba itakuwa ndio albamu yake ya mwisho kuimba Kiswahili means kwamba albamu ambazo zitafuata ataimba kwa lugha ya Kiingereza.
Yes.
Ndio kwenda kimataifa.
Mtazamo wake yeye kaona ni
Au wewe unaona kwamba akiimba Kiingereza ndio kwenda kimataifa?
no, kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimeimbwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiingereza, lakini hizo nyimbo zimefanya vizuri sana.
Okay.
Na ukumbuke haijatumika lugha ya Kiingereza hapo, lakini zimefanya vizuri sana. Naweza nikakutolea mfano mmoja wa ule wimbo ambao ulifanya vizuri sana huko kutoka nchini Uganda.
Master K King sijui.
Master KG.
Yes. Kile ni Kiingereza.
Hapana.
Lakini vipi matokeo ya wimbo?
Watu tunaona tu da, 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 da. Kwa hiyo kwa upande wako wewe unaweza ukashauri kitu gani? Kwa sababu wasanii wengi wanahisi kuimba kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia nilimsikia msanii kutoka Kenya naye alizungumza kwamba lugha ya Kiingereza inawafelisha wasanii wengi sana. Unahisi hiki kitu kina uhalisia kiasi gani kwamba ili tuwafikie wao lazima tutumie lugha yao?
Kwanza kabisa unajua hiki ambacho amekiongea Harmonize kwamba itakuwa ni albamu yake ya mwisho kutumia lugha ya Kiswahili. Naweza nikampinga, lakini pia naweza nikamuunga mkono. Naweza nikampinga kama nyimbo zake zote zitakuwa ni lugha ya Kiingereza.
Okay.
Lakini pia naweza nikamuunga mkono kama atakuwa anaachia ngoma za Kiswahili, lakini ukifika muda wa album atafanya kwa Kiingereza. Mimi naona nimekaa poa tu. Kila mtu ana namna yake ya kutafuta soko la muziki wake. Sasa huenda yeye kwa maono alionayo ameona akitumia lugha ya Kiingereza kwenye albamu zifuatazo, ameona labda atafanya vizuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naona kabisa kila mtu ana namna yake ya kupanua mziki wake. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasaidia kama Harmonize atakuwa amejipanga, lakini pia hatakuwa anaimba broken.
Okay. Okay.
Unajua Harmonize anashambuliwa sana kwamba Kiingereza chake ni broken.
Sawa, acha tuwape kwanza hii. Kwenye takwimu Afro East imetoka 2020, si ndio?
Okay.
Ina stream milioni, na tunaweza tukaiweka tu kwenye milioni 6.
6 million.
Ya, yani milioni 5.9.
Hiyo ni milioni 6 hiyo.
Nimeona niiweke hivyo kwenye milioni 6 kwa sababu ni watu wachache sana hao ambao wamebakia.
Okay. Okay. Na bado inaendelea kutazamwa.
Bado inaendelea kutazamwa. Kwa hiyo ni album ambayo ilifanya vizuri sana.
Okay. Okay.
Na kwenye hii album ya High School ya Harmonize na yenyewe ngoja nikuangalizie hapa High School.
Lete takwimu hizo. Naona unajivutavuta. Lete takwimu tuone mauzo yalienda vipi.
High School, wewe si ndio unamsifia kijana wako kwamba anafanya vizuri na nini na nini?
Ni teacher anajiita teacher Konde na ni teacher kweli?
Ya, kuna vitu lazima ajifunze pia.
Sawa, leta takwimu ili ajifunze. Haiwezi kufutwa. Ni albamu ambayo imependwa. Inaweza ikawa haijafanya vizuri sana lakini imependwa.
Wewe unazungumza kupendwa kwa unazungumza kupendwa kwa nyimbo
Kuna watu wanaachia albamu inapotea. Kuna wasanii wameachia albamu inapotea tu kama vile hajatoa albamu.
kama nani?
Sasa siwezi kutaja, lakini mbona tunashuhudia wengi?
Sasa unavyosema huwezi kutaja wakati hapa tayari umeshamtaja Harmonize kwa muongo. Yaani kama msanii gani ambaye unaona ameachia album afu haijaenda yani?
Basi tusizungumzie album, basi tuzungumzie hizo EP, maana wasanii wamekuwa wakitoa sana EP. Nitolee mfano EP ambazo imetoka kama haijatoka. Mandonga anasemeje?
Nikikupiga ni kama ukinipiga ni kama nimekupiga, na nikikupiga nimekupiga vile vile.
Basi ndo kuna
Okay, High School mwaka 2021.
okay.
Rekodi zake hapa ni umeona stream. We, sitaki kuniambia kwamba hizi ndo stream za High School.
Taja, hacha kuibania bania, taja.
We, High School kweli? Labda haya ni macho yangu hapa, hizi ni stream kweli?
High School
Umeiona hapo? Milioni ngapi?
milioni 36.
Sidhani kama inaweza ikawa ni yenyewe.
Mimi nilikwambia kwamba High School ni miongoni mwa albamu ambayo imependwa.
Hapana. Milioni 36.
Sasa kupendwa ndo kufanya vizuri. Haiwezi kafanya vizuri bila kupendwa. Takwimu zinaonesha
Jamani, hii Boomplay itakwenda danganya hapa.
milioni 36, huku Afro East ikiwa na milioni ngapi?
Wasikilizaji milioni 5. Ha, hapana.
Haya, mtasema Makonde amenunua viewers tena.
Hem, tuangalie vizuri, sidhani. Milioni 36.
High School imetazamwa, imeuza mara milioni 36, kwa hiyo inamzidi Afro East kwa milioni 30 na ina nyimbo 20.
Mara yani 30. Na nyimbo 20.
Au pepo wa Kajala, ndugu yangu, mbona kama sielewi?
High School imefikaje huko?
Milioni 36.
Au kuna kitu alifanya.
Ndugu yangu, Mimi najua labda itakuwa labda milioni 8, milioni 9.
Kwa sababu hapa hii Afro East milioni 5. High School milioni 36. How come?
Ukubwa. Ukubwa.
Kongole.
Ukubwa huo.
Tunamalizaje?
Mimi nafikiri jinsi ya kumaliza, acha tusubiri.
Kiingereza.
Tusubiri Kiingereza cha Makonde.
Harmonize. Mjeshi.
Tuone Makonde anakuja na Kiingereza kipi?
Okay.
Yes.
Basi sawa. Au una chochote cha kuongeza?
Mimi sina chochote. Zaidi zaidi naweza nataka niongee na mashabiki. Unajua sisi tunafanya kazi nyuma ya kamera. By the way, wewe ni JS na mimi ni Mbengo.
Sawa sawa.
Tunafanya kazi nyuma ya kamera sana. Hatujionyeshi. Yaani hatuko mbele ya kamera. Tunafanya kazi nyuma ya kamera. Sasa mimi ninachoweza kuambia watazamaji ambao wanatufuatilia na wanatutazama, kwanza kabisa nawashukuru kwa sababu wanaendelea kutufuatilia, wanatusupport, wanatuunga mkono na tunasonga mbele. Sasa hii kinaongea ni kwa niaba yangu mimi, sio kwa niaba yako wewe. Na usikate utakapoenda kuupload kwenye Bongo Touch. Figisu zisifanyike. Figisu zisifanyike.
Acha tukusikilize.
Okay, Okay.
Sisi watazamaji.
Ni kimoja tu ambacho nataka kusema kwamba rasmi nitaanza kujitokeza mbele ya kamera.
Rasmi Mbengo ataanza kujitokeza mbele ya kamera, and of course ni jambo jema sana, makofi kwake. Lakini pia niwakumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ili kuendelea kupata update zote ambazo tutakuwa tunawaletea, au sio bwana?